Alhamisi, ambapo kwenye sehemu ya pili ya taarifa hizi tutakuwa tunazungumzia masuala ya afya, ambapo leo tunazungumzia swala la kulemaa kwa mdomo, wakati ambapo unaona labda mtoto amezaliwa na ni kama amekatika hapa mdomoni, kwa kimombo anaifahamu kama cleft lip. Hapa studioni tuko naye daktari ambaye atakuwa anatueleza zaidi, Daktari Meshak Onguti ambaye ni mtaalam katika masuala hayo. Kama una swali kuhusiana na tatizo hilo, unaweza kuwasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter @KTNNews, @mkapombe ama @KTNLeo. Pia kwenye arafa nambari yetu ni 22155. Mimi ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wetu wa ishara ni William Sila. Uchaguzi wa viongozi wa kaunti mbalimbali katika chama cha Jubilee uliendelea kukumbwa na fujo, huku katika baadhi ya maeneo uchaguzi huo ukikosa kufanyika kabisa. Huko Nyeri uchaguzi huo haukufanyika baada ya baadhi ya wagombezi kuzua rabsha. Wakati huo huo, waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery ametoa amri kwa makamishna wa kaunti kutoa orodha ya wajumbe waliochangia fujo hizo. Ali Manzu anaarifu zaidi.
Vuta nikuvute katika kaunti ya Nyeri kwenye zoezi la uchaguzi wa viongozi wa muda chamani Jubilee. Na baada ya wagombezi wa nafasi za uongozi kulalamikia mapendeleo kutoka kwa wasimamizi wakuu katika makao makuu ya Jubilee. Hatima ya vurumai hizo ni uchaguzi kukosekana kabisa katika kaunti ya Nyeri. Hali kama hiyo ilishuhudiwa sehemu ya mashariki katika kaunti ya Kitui ambako baadhi ya wafuasi wa Jubilee waliapa kuzua rabsha baada ya kufungiwa nje. Walidai kuhujumiwa na wabunge Joe Mutambu na Rachel Nyamai.
Wengine wetu tulikuwa tunapata SMS kwamba wako hapa, lakini watu wasiambiwe.
Our meeting today was for those fully paid up candidates, and if you paid late, you are also late, because the moment you pay, you submit your name.
Huko Embu, chama cha Jubilee kilipata pigo pale mgombezi wake wa nafasi ya ugavana Kithinji Kiragu alipokosa imani na uteuzi huo baada ya kuingiliwa kati na wanasiasa.
Naona sasa viongozi ambao wanatamani sana kuongoza hii county wanataka kutumia hii siasa ya Jubilee kuwagawanya watu wa Embu na wa Mbeere.
Na katika kaunti ya Samburu hali ilikuwa ni vivyo hivyo, huku mwanamke mmoja akijeruhiwa kichwani.
Tulipoingia yenyewe kulitokea vita, vita niliona ya wamama, na ni vibaya sana kumwaga mwingine damu.
Kufuatia vurumai hizo, waziri wa usalama wa ndani sasa ametoa amri kuhusiana na yale ambayo limeweza kushuhudiwa.
Ma county commissioners ambao hali yao imetokana na furugu ya siasa, ningependa waandike candidates au ma candidate kama ni chama gani ama chama gani, wale wafuasi yao ambao wameleta furugu, hatua ya kisheria ichukuliwe. Na kesho mimi nitatoa onyo kali kwa wale viongozi wa siasa.
Katika sehemu zilizokumbwa na vurugu, mwingiliano wa wanasiasa umesingiziwa kuwa kisababishi kikuu. Uteuzi huo unatazamiwa kukamilika hapo kesho. Ali Manzu, KTN Leo, Nairobi.
Tukiingilia masuala ya afya sasa, waziri wa leba Phyllis Kandie amesema kwamba mashauriano baina ya Wizara ya Afya na muungano wa madaktari yatarejelewa tu iwapo KMPDU itatuma wajumbe wanaotambulika kisheria. Mapema leo KMPDU ilidai baadhi ya wajumbe wake walitimuliwa kwenye mazungumzo na kusisitiza lazima maazimio ya mkataba wa mwaka 2013 yatekelezwe ndipo warejee kazini.
During the morning meeting, to set the stage for mediations, we mutually agreed that each party nominates 5 representatives authorized to proceed with the mediation process. And therefore, the parties took time out to agree on the nominees. Once the meeting resumed, it was realized that the representatives from the union were not the official representatives authorized to lead the mediation, contrary to their recognition agreement and the Labor Relations Act.
I would like to assure the nation and the public that both the national and county governments are committed to finding a last solution to the current impasse, as I witnessed today as a mediator. We register our unions in this ministry. And when we register unions, they would have their officials registered with us. So those are the ones we recognize, the leadership of the union, as based on the elections. Those are the ones we recognize, and those are the ones we expect to lead in any negotiation. If they choose otherwise, there should be a letter appointing any other party to represent them. That is what the law says, and we follow it to the letter.
Halmashauri ya utozaji ushuru nchini KRA imenasa shehena ya konteina 24 za mali inayoaminika kukwepa kulipa ushuru. 21 kati ya hizo zilikuwa ni nguo kuukuu na viatu, ilhali ilikuwa zimeandikwa kuwa vyumba vya kuhifadhi baridi au cold room kwa kimombo. Mali hiyo ilikuwa inaelekea katika kaunti ya Nairobi. Konteina tatu zilikuwa ni maziwa ya unga yaliyokuwa yakielekea nchini Uganda. KRA imedai kuwa serikali ingepoteza shilingi milioni 60 huku bidhaa hizo zikikadiriwa kuwa na thamani ya shilingi milioni 150. Kufikia sasa hakuna mshukiwa amekamatwa, lakini uchunguzi unaendelea kuwasaka wanaohusika.
But with Kenya Revenue Authority having embraced more intelligence sharing, risk management, and use of scanners, we have been able to detect this fraud. And also by using these methods, we have seen fruits being borne within the port in terms of mitigating risks that are brought about by contraband goods. The authority continues to invest heavily in scanning because of the benefits we have continued to realize as a country. And in this relation, we have invested in 3 more new scanners in the port, and one of them has started operations. The other scanner, which is a fixed scanner, will be starting operations in the next 2 months. On these particular consignments, we are going to carry out joint investigations with other government agencies, and definitely the culprits will be taken to court. And the goods that are involved, the goods that you have seen because they were misdeclared and the law allows us to forfeit the goods to the state, the goods will be forfeited. I would also like to reiterate that Kenya Revenue Authority is determined to firmly continue enforcing customs laws as part of the broader campaign by the government to zero revenue leakages while facilitating legitimate trade.
Kwingineko, Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wamewashambulia viongozi wa upinzani kwa kile wanachokitaja kuwa ukosoaji usio na maana kwenye miradi ya maendeleo inayozinduliwa na serikali ya Jubilee. Uhuru na Ruto walikuwa huko Webuye kwenye ziara ya siku mbili, kama anavyoripoti Robert Wanyonyi.
Hatimaye rais na ujumbe wake wamefika hapa katika kiwanda cha karatasi cha Pan Paper ambacho kwa sasa kimepatiwa jina mpya na kuitwa Rai Paper Mills.
Hii factory ambayo tumeifungua, tumefungua line moja kulingana na vile tulikubaliana.
Kuna wengi wanaongea mambo ya bure. Oh, factory imechelewa kufunguliwa. Oh, sijui iliuzwa pesa ngapi.
Naambia rais akifungua Pan Paper, kura ya Bungoma yote atapata.
Wewe umetuscratch kwa mgongo.
Sasa sisi ni kuscratch wewe kwa mgongo wakati ikifika.
Zoezi zima litakapokamilika, labda kitakuwa kimepata kuwaajiri zaidi ya wafanyikazi 2,000 ambao watakuwa wanapata kazi katika kiwanda hicho. Katika masuala ya kitaifa ni kwamba rais ameweza kushutumu upinzani kwa kupinga mipango yake ya maendeleo.
Kama umepatiwa nafasi yako ya kufanya kazi hii yote miaka hiyo yote ambao umekuweko, kwa sababu wale wengine ambao wananitusi huko wananifanya wananiita sawa sawa, lakini nawauliza miaka hiyo yote walifanya nini? Kwa sababu hatukuona wakifungua factory kama hii.
Mimi ni Robert Wanyonyi nikiripotia KTN News kutoka katika kiwanda cha karatasi cha Rai Paper Mills mjini Webuye.
Leo kwenye viunzi vya maadili tunaangazia kaunti ya Kwale ambayo imelaumiwa sana kuhusiana na jinsi ilivyotoa baadhi ya kandarasi katika utoaji huduma na ununuzi wa bidhaa. Mkaguzi mkuu wa fedha za serikali amekosoa taratibu zilizotumika, hali kadhalika ukosefu wa stakabadhi zinazoonyesha matumizi ya kiwango kikubwa cha fedha. Francis Mtalaki alizuru kaunti hiyo kupata uhalisia wa mambo kutoka kwa wakazi na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kila mmoja yupo mbioni kujitafutia riziki na pato la kila siku, lakini kapu wanalolijaza ni kuona vipi kaunti ya Kwale itajipatia fedha za kuendesha serikali ya kaunti hii pamoja na bunge lao katika bajeti ya kila mwaka wanayopokea kutoka kwa Wizara ya Fedha. Mhasibu mkuu wa serikali anatilia shaka jinsi zaidi ya shilingi milioni 45 zinazodaiwa kuwalipa wafanyikazi walioajiriwa kwa dharura na Wizara ya Afya kaunti ya Kwale, kwani hakuna rekodi au stakabadhi za kuonyesha hilo.
1415 right now is still with the county assembly, because the procedure is that once the issues are identified, then the committee of the assembly will be calling the respective department to be able now either to explain or to provide the required documentation. So currently that's the process that is going on.
Isitoshe, safari nje ya Kwale walikadiria kutumia zaidi ya shilingi milioni 225, lakini risiti za matumizi ya teksi kwa huduma kwa kima cha zaidi ya shilingi milioni 14 na zaidi hazifahamiki.
They are open to these processes and we have nothing to hide. So if there are issues, then the committee of the assembly will takes up the matter.
Katika pitapita yetu na udadisi, wapo wanaohisi kuwa baadhi ya mambo yamefanyika kama vile elimu kwa wakazi kupitia mgao wa elimu ni sasa, lakini yapo wanayotaka kaunti ya Kwale kujikakamua.
Kwa kutengeneza trench wamejaribu, lakini hawakufanya excellent kwa sababu unaona kama hapa bado hawaja straighten, maji bado inakwama hapa, so haingii yote kwa mtaro.
Sasa tungeona kama watu kama municipal na achana na sisi, tunaweza kuwa tunakuwa na maendeleo.
Ukosefu wa stakabadhi ambazo zinaratibiwa kueleza mengi kuhusiana na jinsi serikali ya kaunti ya Kwale imekuwa ikinunua bidhaa na huduma ndizo mhasibu mkuu wa serikali Edward Ouko ameonekana kuzilalamikia, lakini serikali ya kaunti ya Kwale imesema kwamba kupitia kamati ya uhasibu katika kaunti hii wanaweza kutegua kitendawili hicho. Francis.
Karibu kwenye safu ya KTNLeo Michezo. Mchezo wa skydiving umeanza kukita mizizi nchini tangu uzinduliwe katika eneo la Pwani miaka 3 iliyopita. Katika njia ya kukuza mchezo huo, kituo cha Skydive Diani hutoa mafunzo maalum na hivi karibuni wanapania kuanzisha kikosi cha Kenya kitakachoshiriki mashindano mbalimbali.
Mamia ya Wakenya na pia wapenzi wa mchezo wa kuruka angani almaarufu skydiving hutembelea sehemu ya Skydive Diani iliyoko Pwani Kusini ili kujivinjari na pia kupata fursa ya kutazama ufuo wa bahari kutoka angani.
We can do what they do throughout the rest of the world and land in a field somewhere inland. But when you've got the Indian Ocean on your doorstep, why would you choose to land anywhere else other than on the white sand?
Baada ya dakika 20 za maandalizi na kuzingatia vipengee vyote vinavyohitajika ili kuepuka hatari, warukaji huabiri ndege maalum ambayo hupaa hadi kimo cha futi 15,000 juu ya ufuo wa bahari.
I don't know how to describe the craziness. It's just the adrenaline. It's just adrenaline pumping because you're prompted before you jump. So immediately you're going down. You're just seeing the ground. You're not thinking of anything. But for me, I really wanted to jump, so I had to do it before the year ends.
Kisha huanza kuruka mmoja baada ya mwingine. Kwa wale wanaoruka kwa mara ya kwanza husaidiwa na warukaji walio na uzoefu wa hali ya juu.
So there's three types of skydive. The one we've just been talking about, which is for the first timers. Then obviously the second type of skydive is for somebody who can already skydive on their own and they just come along and join us. And then the third type is how we train people. It takes about 5 days.
Baada ya kama sekunde 60, kila mmoja hufungua mwavuli wake. Na endapo mtu atashindwa, basi kuna mwavuli wa kipekee ambao hujifungua baada ya mita chache. Kisha mrukaji hutua akitumia kamba kudhibiti mwavuli huo.
Huchukua muda wa kama dakika 6 hivi kukamilisha masafa ya futi 15,000 sawia na kilomita 4.5, dakika 6 za msisimuko wa aina yake.
Hivi majuzi kikundi hicho kilitoa mafunzo kwa kikosi cha wanajeshi nchini na hivi sasa wanapanga kuanzisha timu itakayowakilisha Kenya kwenye mashindano mbalimbali ulimwenguni. Abula Ahmed, KTN Michezo.
Kuna michezo mingine ambayo iko na wenyewe. Wakufunzi watano wameteuliwa kuwania taji la kocha bora kwenye tuzo za wanamichezo zitakazoandaliwa baadaye mwezi huu. Miongoni mwa wakufunzi hao ni kocha wa timu ya taifa ya soka ya kinadada David Ouma ambaye aliwasaidia Harambee Starlets kufuzu kwa dimba la taifa bingwa barani Afrika kwa mara ya kwanza katika historia. Benjamin Ayimba ambaye aliwasaidia Shujaa kushinda taji la Singapore katika msururu wa raga ya wachezaji 7 msimu uliopita, na kiongozi wa kikosi kilichoshiriki mashindano ya Olimpiki mwaka huu na kufanya vyema Henry Kirwa. Hii leo ambapo tunaendelea na taarifa ambazo tumeweza kuzipa kipaumbele. Seneta wa Elgeyo Marakwet amewakilishwa na mwanasheria mwenzake katika kampuni yake ya sheria Hilary Sigei mbele ya kamati ya bunge kuhusu uhasibu kuhusiana na sakata ya NYS inayohusu shilingi bilioni 1.8. Kampuni hiyo imehitajika kutoa maelezo ya taarifa za benki ya kampuni hiyo kuanzia mwaka wa 2013 hadi sasa. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Committee of the National Assembly.
Alipofika mbele ya kamati ya uhasibu wa fedha za umma, wabunge walimtarajia wakili Hilary Sigei kutoka Sigei and Murkomen Advocates awasilisha stakabadhi muhimu zikiwemo taarifa za benki kuanzia mwaka wa 2013 hadi sasa. Lakini Sigei hakufanya hivyo.
This committee is asking us to provide statements of account of our client's account or otherwise in complete violation of the Constitution.
You, Mr. Sigei, you are trying to stretch your luck too much. And honestly, where we are headed now, you are going to test the patience of this committee. Don't try to stretch your luck too much.
Kamati ya PAC inachunguza sakata NYS ambapo kampuni ya Sigei and Murkomen Advocates ilipokea shilingi milioni 15 kutoka kwa kampuni ya Outside the Box Solution. Na ingawa Sigei alishikilia kwamba fedha hizo zilitolewa kama ada ya huduma kwa mteja, hakuweza kuwasilisha stakabadhi zozote za ushahidi. Hali iliyowaudhi na kuwakera wabunge hao, huku madai ya Seneta Murkomen kuwatumia arafa za simu za kutoa vitisho yakiibuliwa.
Your partner, Senator Murkomen, who even as we speak now is busy sending me insulting SMSs. It is your partner Who has even tried to fight the vice chair of this committee in public because he claims the vice chair is not defending him.
Mr. Gumbo and your committee members, to give confidence to the people of Kenya that you are not using the privileged position as members of parliament to either raise Christmas gifts or to raise campaign money. Publish all your accounts for all committee members, publish the accounts for your farms and the farms of your associates.
Baada ya Sigei kudinda kushirikiana na kamati ya bunge jinsi alivyotarajiwa, kinachosubiriwa ni kuona hatua itakayochukuliwa, kwani kamati hiyo imesisitiza kwamba ni lazima stakabadhi na ushahidi unaohitajika utolewe. Shadrack Miti, KTN News.
Katika makala yetu ya afya yako hii leo tunaangazia ulemavu wa mdomo ambao watu huzaliwa nao. Mhariri Paul Nabiso alikuwa Somalia akakumbana na waathiriwa wa hali hiyo Mogadishu waliokuwa wakihudumiwa na madaktari wanaohudumu katika jeshi la Umoja wa Afrika huko Somalia.
Ni katika hospitali moja mjini Mogadishu, Somalia, ambapo wataalamu wa tiba wa jeshi la Umoja wa Afrika yani AMISOM wamo katika harakati za kuwatibu watu ambao wana ulemavu wa mdomo. Lakini ndugu wanahabari kutoka mataifa mbalimbali kadhalika walikuwa hapa kujitayarisha kutazama namna upasuaji unavyoendeshwa. Wenye matatizo ya aina hiyo hupata wakati mgumu kula na hata kuzungumza kwa sababu mdomo wao unaonekana kuwa kombo. Uchunguzi uliofanywa na kituo cha Marekani kinachotafiti watoto wanaozaliwa na matatizo mbalimbali ya kimaumbile yani CDC umeorodhesha baadhi ya sababu za kina mama kujifungua watoto ambao midomo yao ina ulemavu wa namna fulani.
Cleft lip is caused by genetic and environmental factors. Among the genetic factors, we have genes that lead to these conditions that don't have complete penetrance, meaning that you can have the gene and you don't have the condition. However, if these genes come together, for instance, if you married someone closely related to you, you both bring the genes together and they are expressed in a much faster way.
Awali kina mama wakiwa wajawazito na washiriki uvutaji sigara kwa kiwango cha juu, uwezekano ni mkubwa sana wao kujifungua watoto wenye midomo ambayo ina kasoro ya kimaumbile. Pili, wanawake walio na kisukari wana uwezekano mkubwa wa kujifungua watoto walio na matatizo hayo midomoni ikilinganishwa na wanawake wasio na maradhi hayo, hususan wanapokuwa wajawazito. Kadhalika, kutumia tembe fulani kutibu maradhi kama vile kifafa miongoni mwa wanawake wajawazito katika kipindi cha kwanza cha ujamzito, yani miezi mitatu ya kwanza.
We have drugs like drugs used for smearing and becoming very light-skinned, steroids, those ones can lead to this condition. We have alcohol, I've mentioned.
Hata hivyo, ni muhimu kutaja kuwa ili kurekebisha hali hiyo lazima upasuaji ufanyiwe waathiriwa, lakini gharama ya kufanya hivyo huwa ya juu, mbali na dawa maalum kutumika ili kuwatibu waathiriwa. Paul Nabiswa, makala ya Afya Yako.
Hapa studioni basi tuko naye Daktari Meshak Onguti ambaye ni mtaalam katika masuala kama hayo, wenyewe kwa kimombo wanasema ni reconstructive surgery ama maxillofacial surgery. Nimesema vizuri?
And yes, ndio hiyo.
Aha. Sawa sawa. Kuna wale ambao huwa wanadhania kuwa mtoto akizaliwa hivyo ama mtu akiwa hivyo ni uchawi.
Asante sana kwa kuni invite hapa kuja hapa kwa studio leo. Kitu ya kwanza nataka kusema kuwa na mtoto mlemavu huko na cleft lip or cleft palate si curse, si kwa ni uchawi, lakini unajua sisi binadamu saa ingine kama hatuna kitu ya kueleza namna ya kitu kufanyika, tunajaribu kuchukua kitu yoyote kublame kila mtu ule anayo, na tena tena kama mama. Wacha nieleze kwanza cleft lip cleft palate kwa Kiswahili mdomo umelemaa, hapana kuja pamoja.
Ukiwa umelemaa.
Unajua wakati mama anakuwa mzito, ile wiki ya kwanza kuna sehemu mbili ya left na right ndio inakuja pamoja inashikana, na Upande wa lip na upande ya palate ina grow separately, ndio unapata mtoto pengine uko na cleft lip peke yake au cleft lip na cleft palate, au yuko na cleft palate alone, hakuna cleft lip.
Ukisema cleft palate unamaanisha nini? Maana cleft lip tunafahamu ni wakati ambapo unaona mdomo kama umekatika.
Cleft palate ile ya ndani ya mdomo, kama kuna gap, kuna hapo katikati mdomo ukiangalia unaona mapua, hata kama mtu anakula inatokea hapo juu, ndio hiyo ndio cleft palate.
Kuko wazi. Aha.
Kitu inapofanya kama tunasema ile kitu inafanya cleft ifanyike ni tofauti sana. Nimesikia kama mlikomwambiwa bwana ya genes, hiyo si ya muhimu sana kabisa, lakini si kusema ni pasenti kidogo sana ya wale wako na kama iko family mbeleni, grand grand grandchildren, there was a history of cleft lip, cleft palate, then inaweza kurisiwa.
Inaweza kurithiwa.
Lakini kitu ya muhimu sana, kuna vitu mama kama iko kwa msito anakuja karibu naye, environmental things kwa Kiswahili environmental ya mazingira, na tena kuna mambo ya kama chakula na tena mambo ya drugs, na nitaenda hiyo nikwambie mambo ya environment.
Mambo ya mazingira. Aha.
Unajua wakati wiki 1 mpaka wiki 6 uso imetengenezwa ya mtoto wakati huko ndani ya tumbo ya mama yake.
Ya mtoto.
Na hapo ndio wakati hiyo viini kama iko, kama for example, kama mama anakunywa pombe au mama anakunywa sigara, hiyo sigara ikienda kwa ndani ya
Ya mwili wa mama.
mama, inaenda inazuia mahali ile cells inakuja pamoja, inazuia kukuja pamoja, kwa hivyo hapana kuja ikasikane katikati. Na tena tumepata kwamba kama hapa nchi yetu ya Kenya, unajua watu wengi walikuwa wanakaa kwa nyumba kidogo sana. Hapo ndio huko moshi ile moshi ya jiko, ya makaa, ya kuni, na watu wanalala tu inakuwa.
Moshi ya jiko. Aha.
Na saa ingine kama mama iko na msito, walikuwa wanapata hiyo cleft lips and cleft palates. Lakini kitu ya muhimu sana ile natengeneza hapa ni mambo ya nutrition. Malnutrition, iye lishe bora.
Yaani lishe bora. Aha.
Kwa maana watu wengi sana kwa huko
Mashambani.
mashinani, mashambani hawana chakula ya kutosha.
Aha.
Ile chakula iko na ile tunaita kama folic acid, ile kama iko na vitamin A, ile vitu ya kuzuia ili inatengeneza cells inafanya vizuri.
Na mijini kuna kina mama wakienda katika kliniki wakiwa wajawazito wanapatiwa hiyo folic acid unayosema, lakini wale ambao wako mashinani kuna vyakula gani ambavyo wanaweza kula ambayo inaweza kuwapa hayo madini ya folic acid?
Wakati tunaenda hapo mashinani kila wakati tunaona ni vigumu sana, kwa maana chakula ile wako nayo hapo ina hiyo vitu. Pengine ile kitu kitafanyika ni kutoa in prevention. Unasema ile chakula yote inaenda huko chini wapewe kama mama. Na unajua si kwa kila mama kama ulikuwa na msito. Kama unaenda kuwa msito unaanza karibu 2 months in advance.
Kwa hivyo unajipanga, unaanza kula kile chakula ambacho kinastahili ili kumsaidia mtoto akue vizuri.
Unajipanga ile chakula ya yes. Yeah. Na ubaya ni hii, watu wengi wako wanapata hiyo cleft lips and cleft palate, kama tunapata ni watu wako watoto wadogo kama miaka 16, 17, 18 mpaka 20.
Yaani wale wanawake ambao wanapata mimba wakiwa bado wadogo.
Yes. Yeah, na unajua saa ingine hawaelewe wako na mimba ile usiku ya kwanza, ukisikia wanataka kutapika au unasikia namna gani, anasema pengine ni malaria, unaenda kwa kiosk wanapata dawa. Hiyo ndio hiyo dawa mlikuwa mnaambia, kama anakunywa hiyo dawa saa hiyo ina affect mtoto kumea vizuri kwa tumbo ya mama yake. Na tena wengine wanasema sitaki kuwa mnono sana, kuli chakula. Na hii inawafanya sasa wana staff, si yeye peke yao, na mtoto. Ikifika mwezi mmoja au miezi mbili tatu, kwa sasa wanaona kwa kumbe nilikuwa mimba, sasa damage imekuwa imepatikana.
Naam.
Na kitu ingine tena ni madawa, ile madawa kama ya epilepsy ile
Ya kifafa.
ya kifafa. Kuna dawa saa ingine kama wanakunywa madawa hiyo saa ingine inatengeneza. Na unajua saa ingine kama wagonjwa wanaenda kwa hospitali, mama wanaenda kwa hospitali na wanasema wanasikia kichwa namna gani, saa ingine daktari hapana check waone ni kama ni iko pregnancy. So wanapatia hiyo madawa yoyote ile painkillers for example, au hiyo steroids kwa mnaambiwa hiyo ina affect you.
Na wakati mtoto ameshazaliwa na akapatikana kuwa ako na hiyo cleft lip, anaweza kusaidika kwa njia gani?
Yeah. Kitu kizuri, watoto wote wanapozaliwa na cleft na cleft palate wanaweza pata utibabu, tunaita surgical repair, inakuwa timamu kabisa, na ataanza kuwa anakuwa mkubwa, na hata sengine yeye anakuwa hata atakuwa minister, atakuwa hata kitu, hakuna kitu inamzuia. Kwa maana ubaya ni ile watu mnajua wanaangalia sura na wanaona mtoto yuko na hiyo sura, na kwa huyo mtoto hapana zungumza vizuri kama yuko na hiyo cleft palate, hapana kula vizuri, na saa ingine anakuwa na infections kila wakati ya masikio, ya mdomo, ya eyes, inawasumbua sana. Hiyo ndio kitu inafanya hao watu wanasema ni mbaya, lakini kusaidiwa tunafanya operations kwanza kama ni cleft lip, kama ni kwa hospitali ile nzuri tunaweza fanya hata kama mtoto kwa mwezi moja, lakini vizuri sana tunaanza mwezi wa tatu tunafanya hiyo operation vizuri sana. Cleft palate tunafanya kama iko 6 months to 9 months kabla mtoto kuanza kuzungumza, kwa maana tunataka kutengeneza ndani vizuri sana, inakuwa vizuri,
Naam, kuna mmoja hapa anasema, Mashirima, mimi nina miaka 41, nilizaliwa na cleft palate na imefanya siwezi tamka neno kisawasawa. Kuna wakati nilienda kwa madaktari wa Operation Smile na wakajaribu kuniwekelea chombo kingine kwa mdomo ili kufanya niongee vizuri, lakini hicho chombo kikawa very uncomfortable. Tafadhali muulize daktari kama mtu kama mimi anaweza kuongea kama wengine.
anaweza kuongea. Ni kitu ya kwanza ni badala ya kuweka hilo vitu vyombo tunaweka mdomo. Unajua hiyo kama si unajua kuzungumza lazima tissues yako iko ndani, ulimi, kila kitu ina move vizuri. Na kitu ya muhimu ni hii, tunaweza saidia yeye, tunaweza fanya operation, na operation tunafanya hata kama huyo ni mtoto au ni mtu mkubwa. Sasa tulifanya operation, nakumbuka wakati mwingine tulifanya mgonjwa mwingine huko Bomet, alikuwa miaka 65 na alikuwa hapana ongea. Wakati tulipotengeneza yeye miezi 3 ikafika, kaza akarudi akasema, mmenisaidia sana, kwa maana sasa nilikuwa naenda kuzungumza mimi peke yangu, kuuza shamba yangu nilikuwa na mimi ndio nazungumza, hata kwenda kuchukua ng'ombe kwa mtoto yake yule alikuwa amekuwa hiyo tunaweza fanya. Yes, unajua wengine saa ingine kama kuna watu kama wazungu wanakuja kutoka ng'ambo, hapana wako ujuzi sana kufanya hii cleft palate, na kwa hivyo wanasema kwa hiyo tufanye tutengeneze hiyo kifaa ya kuweka ndani ya mdomo.
Naam. Kwa hivyo hakuna umri ambao mtu anaweza kusema umeenda sana.
Hapana, hapana. Na kama kuna watu wale wametengenezwa lakini hawakutengenezwa sawa sawa, tunarekebisha vizuri kabisa, na halafu kitu ya muhimu ni kumfanya yule mtoto au mtu mkubwa aonekane sawa sawa.
Kuna mmoja hapa anasema, mimi ni Maxwell wa Moding, nauliza mtoto akizaliwa na shida hiyo mnapatikana wapi?
Tunaweza patia hiyo namba ya mahali anaweza tutumia hiyo namba ni 0719 555 665.
Kama unaweza kurudia nambari hiyo ili Maxwell na wengine ambao wanatazama waweze kupata.
0 0719 555 666 625 mwishoni.
Aha.
Yes.
Umepata nambari hiyo Maxwell, na matumaini kuwa umeipata namba hiyo. Mwingine hapa anasema, daktari, tangu niwe mtoto ulimi wangu umekatika katika sana na sijui shida iko wapi. Je, hiyo inafungamana na cleft lip ama ni tatizo lingine tofauti?
Na unajua mdomo, ile kitu yote inafanyika mdomo, lazima watu wengine wanafikiri ni hiyo.
Naam.
Na kuna kitu inaitwa infection ya ulimi, ile na affect ile upande ya juu kama skin, alafu inakuwa kama virus, kama mapone na milima ndani iko yake. Kitu kizuri yeye anatakiwa kwenda aonekane na either oral surgeon or maxillofacial surgeon, atasaidiwa waone nini hiyo yote wa namna gani. Kuna treatment inaweza fanyiwa Na inatoa chafu yote na inakuwa vizuri.
Naam.
Na ubaya ya kuwacha hivyo, inaweza kuwa kama anakula kitu iko sawa, anaweza sikia mbaya, na saa ingine kama pengine anakula vitu vingine, kwa maana ile cells mahali iko si vizuri sana, anaweza kuwa inamletea matatizo makubwa kama kuwa na tumor ya ulimi.
Kuna mmoja hapa anauliza, kina mama wasiovuta sigara wanaweza kuzaa watoto walemavu?
Kitu si kusema wale peke yao wanakunywa sigara ndio wanakunywa. Nilisema tumepata kwamba chances ya mtu kupata mtoto kuwa na cleft lip palate ni kama wewe kama unakunywa pombe na sigara. Kwa maana hiyo kama inaingia kwa mwili yako, hata ndio sababu kwa maana unakunywa pombe unaanza kulegea, uende vizuri.
Naam.
Hata cells ya body inafanya hivyo. Hapana, inafanya sawa sawa. Na tena kitu kingine, umeona hii magari kama kuku kwa barabara, kuna magari yanatoa pumzi moshi mbaya sana.
Moshi.
Na sijui kwa nini hii magari inalisiwa kwenda, kwa maana kama wewe uko pregnant huko nyuma yake inakuachia hiyo unakunywa hiyo, na hiyo inaweza si hata kama wewe hapana kunywa vitu, kuna vitu vingine tena inaleta hiyo, kama nimesema chakula mbaya au dawa au kuna hiyo genetics tulisema kifamilia ile
Naam. Inarithiwa
inarithiwa na jamii ya na mtu, yes.
na mtoto. Naam. Wakati ambapo mnafanya huu upasuaji, mtoto ama mtu mzima anachukua muda gani kupona kabisa?
Siku hizi kama tunafanya operation kwanza, anywhere wound, yani kama kina kidonde ile tumekata vizuri, tumeweka kila kitu, inaweza chukua siku 7 mpaka 10 inakuwa vizuri hivi. Lakini kuwa na nguvu ya kutosha kama mwilini inachukua katikati ya mwezi mmoja na miezi 3. Kwa maana kwanza inaanza kuwa na ngumu, alafu inakuwa soft, alafu inaanza kufanya kazi sawa. So si kitu maana palate sangine inachukua kama wiki 2 hivi. Na ukiangalia huwezi jua kama huyu mtoto au huyu mwana alikuwa na hiyo.
Alikuwa na hiyo. Naam, tukimalizia gharama ya kufanyia upasuaji huo.
Gharama kama mtoto au mtu mkubwa kwenda, tuanze mali ya private hospitals. Private hospitals inaweza kuwa kama 200,000 kufanyiwa upasuaji.
Hizo ni pesa nyingi sana. Wakenya wa kawaida kweli wanaweza
Nyingi sana. Unajua hiyo ni hawezi, hiyo lakini nitakuja mpaka hapo. Na hata kama ni serikali sengine ni ile malipo inaliwa kama 30 50,000 shillings. Lakini uzuri tuna programs kama sisi tuko na programs, tunaenda kila mahali tunafanyia hiyo operations free of charge.
Na bima zinasimamia operesheni kama hizo, ama hizi ni zile ambao wanasema ni kama plastic surgery ambazo hawasimamii?
No, hii si plastic surgery. Na najua nilikuwa na hii operation inatakiwa kama for example NHIF iwe sponsor watoto. Kwa maana huyu mtoto akitengenezwa vizuri anaweza kuwa mtu mzuri mkubwa, anaenda skuli, akienda skuli anaweza pata kazi, anafanya economy, kila kitu ni kwa sawa.
Kwa hivyo pia NHIF na bima zingine zinastahili kusimamia mambo kama.
Inatakiwa kusema hiyo maneno.
Asante sana Daktari Meshak Onguti ambaye ni mtaalam wa masuala ya kurekebisha tuseme ni hitilafu za kimaumbile haswa kwa mdomo na kichwa kizima kama alivyoeleza mwanzoni mwa taarifa hizi. Asante sana kwa kutazama. Ni matumaini yangu kuwa umeweza kujifunza mawili matatu kutokana na mada yetu ya hii leo kuhusiana na cleft lip. Naitwa Mashirima Kapombe, tukutane kesho panapo majaliwa. Usiku mwema.